Lowassa ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu yupo mkoani humo katika kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani. Amekamatwa na kuhojiwa na polisi kwa saa kadhaa. Lowassa ameachiwa na msafara wake umeelekea mkoani Mwanza. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Lowassa na msafara wake wakiwa safarini walipita soko kuu la mjini Geita kwa lengo la kuwasalimia wananchi. Baada ya dakika chache, askari polisi wakiongozwa na mkuu wa kituo cha polisi wilaya Geita walifika sokoni hapo na kumtaka Lowassa kukaa kwenye gari na kuongozana nao hadi kituo cha polisi cha wilaya. Baadhi ya wafuasi wa chama hicho wanaeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Tulikuwa kwenye msafara wa kumpokea Lowassa kwa ajili ya kwenda kwenye kampeni ya mgombea udiwani Nkome, lakini tulipofika hapa stendi, wananchi wakawa wanataka kuongea na Mheshimiwa Lowassa. Baada ya kufika hapo, mheshimiwa hata hajateremka kwenye gari, maaskari wameshatuvamia, wanatuambia tuondoke, tuongoze moja kwa moja kwenda kituoni.
Kwa sababu mheshimiwa alikuwa anaenda kwenye mkutano wa hadhara Nkome. Tulipofika mjini Geita, stendi ya zamani hapo, wananchi wakahitaji waongee na yeye na si mkutano wa hadhara.
Katika kituo hicho, baadhi ya magari ya chama hicho likiwemo la Lowassa yaliingia ndani ya kituo na mengine kuzuiliwa kuingia, ambapo baadhi ya wafuasi wa Chadema nao waliingia kituoni, lakini polisi walianza kuwapiga kwa virungu na mikanda. Wananchi mjini Geita nao wanatoa hisia zao juu ya tukio hilo.
Jamani, waangalie serikali. Hapana jamani, vurugu inasababishwa na hivyo hivyo, lakini kama mtu anasikilizwa anafanyaje? Kelele haipo.